Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru Mungu ambaye ametufikisha tena leo asubuhi ya mardi le 31 mars 2020. Basi Wakristo tutaomba Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru wewe uliyetusaidia kulala kwa amani na kuamka leo. Ulijua kama leo ibada yetu itakuwa kama hivi, kwa sababu wewe ni Bwana wa majira na nyakati. Basi tunaacha ibada yetu iongozwe na Roho Mtakatifu tangu mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mimi ninaitwa Mzee Bengantundu Wamenya Raphael, ninakuwa mzee wa kanisa kwa 5e CELPA Salem. Tunashukuru Mungu sana ambaye ametupatia tena afya mpaka siku ya leo tungali tunaishi. Tunasema jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru kwa Wakristo wote wa Saleme, Wakristo wote wa CELPA, Wakristo wote duniani mahali pote tutapopata message hii, Mungu awabariki sana. Bila kukawia, tutasoma neno la Mungu. Tutasoma Zaburi ya 124 mstari wa kwanza hadi 8. Tusome kwa jina la Yesu. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, hapo hapo maji yangelituharikisha. Mto ungalipita juu ya roho zetu, hapo hapo yangelipata juu ya nafsi zetu. Maji yafurikayo, na uhimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa muwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu uko katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ni neno la Bwana. Wapendwa, kuna neno Roho Mtakatifu alitia ndani yangu ambayo inasema kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, korona ingelitumaliza. Niyo neno ilidunda sana, na inasema kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu wakati tauni inafika ambayo inaitwa COVID-19, ingelitumaliza hai. Lakini tumepata neema kwa sababu tuna Mungu ambaye anakontrole majira na nyakati. Nani ameandika hii kitabu? Ni Daudi. Wakati Daudi anaandika hii kitabu ni wakati anakaa kimya. Zaburi ya 124 ni kitabu ambayo mtu anakaa kimya, anaangalia makuu ya Mungu, anaangalia wapi ametoka na Mungu. Kisha siku moja anakaa kimya, ndio anajiuliza, iko sawa vile mtu anashangaa anajiuliza, kama si Mungu aliyekuwa nasi kweli tungemezwa. Lakini neema, kwa sababu Mungu iko. Kwa nini amesema hivi? Na anasema Israeli useme basi kama isingelikuwa Mungu. Kwa sababu ya nini? Aliona danger ambayo ilikuwa katika taifa la Israeli. Israeli ilikuwa katika utumwa muda wa siku nyingi. Israeli ilipambana vita na Waamori. Israeli ilipambana vita na Wafilistini. Ukiuliza Israeli alijua mateso aliyoipata. Daudi yeye peke aliona Goliath katika maisha yake, aliona Sauli, aliona mtoto wake Absalom akimgombanisha. Sasa siku moja alikaa akaangalia wema wa Mungu, ndio akasema kweli, kama si Mungu hawa watu walipotuinukia wangelitumeza hai. Na nilipenda niulize, kwa nini kuangalia mambo ya nyuma? Kwa kweli kama tunaangalia nyuma na kuhesabu wema wa Mungu, inatusaidia kujua kama isipokuwa Mungu, inaonyesha kama sio nguvu yetu wenyewe, lakini Mungu alitusaidia. Kwa nini pia kufikiri mambo ya nyuma? Inatusaidia pia kujua kama jana Mungu alitushindia, leo kukitoka ingine tauni, Mungu atatushindia pia. Yaani kuangalia nyuma, wakati unasoma hii kitabu ya Zaburi ya 74, ukisoma sura ya pili, sura ya tatu na sura ya 4, anasema maadui wetu wangelitumeza hai. Yaani anasema nafasi mwana anasema wanafananishwa kama vile maji ambayo ingetuviringa kama vile mugezi, na anasema ingetupoteza na hatungeonekana tena. Nipenda nikuambie kitu nilisulinye kwa hii maneno. Kama hatukumbuki ukuu wa mambo Mungu ametushindia ndani, hatuweze pia kujua deliverance mkubwa ambao Mungu alifanya. Kwa Kifaransa nasema bien, quand nous oublions la grandeur du danger qui nous a menacés, nous oublions aussi la grandeur de la délivrance que Dieu nous a procurée. Inaomba tujue uweza, sa vile tunaona leo corona inaingia, tukiona ukuu wa corona na vile inafanya, alafu sasa tunaona tunapona ndani, inatusaidia kumshukuru Mungu. Nilipima kuangalia kidogo kusiti ya OMS, nikaangalia mise à jour ya leo le 30 mars. Wapendwa, kama ungali mzima, napenda nipandishe imani yako tena. Nilisoma kusite wanasema la pandémie du Covid-19 a infecté plus de 7200 personnes dans le monde. 720 000 personnes dans le monde et a fait plus de 34 000 morts. Plus de la moitié de la population mondiale est confinée à cause de la forte contagion de ces virus. Pale wanaanza kutia mainchi États-Unis 42 000 malades. Ukisoma ndani utaona ukuu wa tauni ambao tuko ndani. Sasa kama tungali hai ni kwa sababu tuna Mungu ambaye anatusaidia. Ndio maana kama sisi kama kanisa tutasema hivi, kama isipokuwa Yesu tungekuwa wapi? Katika Isaya 53 Yesu, Biblia inasema hivi, amechukua magonjwa yetu, yaani kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kuna siku Mungu alijua tauni itakuja, magonjwa mazito itafika, akatangulia kubeba magonjwa ile kusudi sisi tupone. Alafu na mimi nauliza kama Daudi, kanisa bila Yesu kama leo tuko wapi? Ndio maana Paulo katika Waroma 8:31 uende mpaka 39 anasema kama Bwana akiwa upande wetu ni nini itakuwa juu yetu? Napenda ile neno tuisome sana, kwa sababu mule ndani anaanza kutaya vitu vinaweza fika, vinaweza vitu gani inaweza kututenga na upendo ulio wa Mungu. Tunaisoma kwa Roma 8 31. Tuisome vizuri kabisa. Napenda kila Mkristo afungule Biblia yake pale nyumbani uisome. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, hata akosaje kutukirimia na mambo yote pamoja nasi? Nini Mungu hatatutendea ikiwa alitupatia Yesu? Nini tena inaweza kutuachilia? Na ndio maana katika Isaya anasema magonjwa yetu yote ameyachukua. Wapendwa, wakati niliangalia maisha ya wana wa Israeli kama vile Daudi anasema Israeli na tuseme basi kama isipokuwa Mungu. Na ukiangalia pale akupenda aimbe peke, anawaambia murudilie nyuma yangu kama si Bwana aliyekuwa upande wetu. Asema Israeli na useme basi, kisha anawaambia murudilie. Anapenda amporte taifa yote kushukuru matendo makuu ya Mungu, kwa sababu walijua mambo walioyapitia. Na wakati walipofika, sasa niliona hii tauni tuko ndani nikifananishwa na vile wana wa Israeli wakati walipofika kwa bahari ya Shamu. Huku nyuma Farao anakuja na majeshi, huku mbele kuna bahari ya Shamu, hakuna makimbilio. Ni ajabu. Sasa leo tuko mwili hatua, hakuna fashi ya kukimbilia. Tuliona wakati tulikumbwa na magonjwa ya Ebola, watu walikimbia Kongo wakaenda Ulaya. Tuliona katika maorganization zetu expatriés wakarudi. Sasa leo hakuna makimbilio. Mbele tatizo, nyuma tatizo, kushoto tatizo, kuume tatizo. Sasa msaada utatoka wapi?
Alafu pale nilipenda tuangalie vile Mungu alitembea na wale wana wa Israeli wakati wako pale kwa ile bahari ya Shamu. Na nilipata somo kenda ambayo tutaenda nayo polepole kidogo, leo kidogo, siku ya ine kidogo, na siku ya Mungu tunamaliza. Lakini nilipata ndani somo kenda ambayo unaweza kuwa nayo leo, tunaweza fanya mbili au tatu, itatusaidia kuona wakati tunafikia kwenye hatujue twende wapi, tuguse wapi, tutafanya nini. Exode 14:14 inasema mtakaa kimya na muangalie vile Bwana atawaokoa. Ya Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakati tulikuwa kwa maombi tuliuliza Mungu hii mambo ni nini? Na mwenzetu moja akatuambia aliona mvua kubwa inanyesha. Sasa aliangalia ile mvua akaona kama haiko mvua ya kawaida, ilikuwa njo matoni ya damu, na ikalobanisha watu sana. Akaanza kulia, akafikiri kama sote tutakufa. Lakini kwa mwisho akasikia sauti kamwambia, hiyo sio mvua, lakini ni damu ya Yesu ile inaowalinda watakatifu. Ya sifa kwa Mungu kwa sababu tuna Mungu ambaye anatulinda. Maneno ambayo niliona katika hiyo kitabu ambayo tutasoma polepole, Exode, yenyewe Waswahili wanasema Kutoka, ni mule tuko tunalala sana. Nilijikuta kama tuko sawa vile taifa ya Israeli ambayo haijue itaenda wapi, lakini assurance inatoka kwa Mungu wa mbinguni. 14:14 Exode inasema hivi, ya tunasoma kwa jina la Yesu. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Nipenda niseme na Wakristo wote duniani, katika hii tauni tuko ndani, Bwana atatupigania. Ukiona wakati wanaanza hiyo safari wanafika pale kwa Mer Rouge, kitu ya kwanza niliona Dieu sait ce qu'il fait. Mungu anajua lile analolifanya. Ukisoma Exode 13:18, Biblia inasema mais Dieu fit faire au peuple un détour par le chemin du désert vers la mer. Kulikuwa manjia za mingi za kupita, lakini kwa sababu Mungu anajua, Mungu akawaongoza wapitie kule kwenye bahari ya Shamu iko. Mungu anajua atakalolifanya. Tauni linaweza fika, magonjwa zinafika, tunafika mpambuazi hatujue twende wapi, lakini nipenda niambie Wakristo, Mungu anajua atakalolifanya. Hata tunafikia kama hatujue twende wapi. Na wakati niko nasoma pale, wana wa Israeli wanaona nyuma yao majeshi wanamuuliza Musa, wewe haukuona makaburi kule Misri, ungetuacha tukufie kule? Sikia jibu ya Mungu. Mungu anabambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kule mbele kwenye uko nawaambia waendelee, kule kuko bahari ya Shamu. Lakini Mungu anawaambia muendelee mbele. Juu ya nini? Kwa sababu anajua lile atakalolifanya. Sifa kwa Mungu. Neno ya pili nilikuta pale, Dieu conduit notre chemin. Mungu ndio anaongoza njia zetu. Wakati kunafikia zoruba, tunashindwa tufanye nini? Nilipenda nikwambie kama Mungu anaongoza njia zetu. L'Éternel allait devant eux le jour dans une colonne de nuée pour les guider dans leur chemin, et la nuit dans une colonne de feu pour les éclairer, afin qu'ils marchent jour et nuit. Sikia vile neno la Mungu linasema kwa Exode 13:21. Mungu alikuwa anatembea mbele zao. Mchana anawatilia wingu, usiku anawatilia wingu. Colonne ya feu. Hawakukuwa na lazima electricité. Sababu ya nini? Mungu alijua lile atakalolifanya. Nilipenda nikuambie kama kuna watu hii siku wanahangaika. Nilikuta watu mnje huko na mimi sina vya kukula. Watu wanahangaika sana kutafuta vitu vya kukula. Lakini nipenda nikwambie kama tafuta Mungu ambaye anapanaka uzima. Maisha yetu yuko kwa mikono ya Mungu. Ndio maana kila siku nasema kwa mikono yake kuna uzima na mauti. Na ametupatia uzima. Ile uzima, kuna wengi walijalisha makongelatera na chakula, lakini corona iliwakuta ndani na leo wako. Ninaona mtu mwana afanya video moya, kijana mmoja anajitupa kwa hoteli ya ajabu kwa sababu wanasema Alipoteza baba, alipoteza mama, alipoteza mke, alipoteza watoto, akaona haifai kuishi. Chakula ndani ya nyumba ni mzuri, lakini haileti assurance ya kutambuka corona. Mungu atusaidie. Kwa hatua ya tatu inasema Dieu est capable de tourner le cœur des rois en notre faveur. Sikia, Mungu anamwambia Musa nini? J'endurcirai le cœur du Pharaon et il les poursuivra. Mais Pharaon et toute son armée serviront à faire éclater ma gloire et les Égyptiens sauront que je suis l'Éternel. Kuna vitu watu wanaweza sikia. Wakati tunasikia origine ya corona, sisi tunajizuiza kama vile watumishi wa Mungu. Kama imefanywa na mikono za watu hatujue, kama imetoka kwa nyama hatujue, lakini sisi tunajua kama mtu ameifanya kusudi ya kuangamiza wengine, Mungu ana njia ya kugeuza mapenzi ya watu na kuifanya mapenzi yake. Usiingiake mshauri ya kuharibu watu wa Mungu. Kama imetoka mnyama, Mungu anajua. Lakini sikia, Mungu akafanya roho ya Farao ikuwe nguvu sana. Baada ya wana wa Israeli kwenda, walishapigwa mara 10, wanasema mubaache waende tena, wanadeside kuwafuata. Na wakasema nini? Mungu wao yuko kule juu, tuwafuate, tuwakamate, na kama wakiresiste omwe tuwaue yako kidogo. Kumbe hawakujua Mungu vile anaokoaka watu wake. Ndio maana pale kwa 14:14 Musa anaambia wana wa Israeli, ninyi mtakaa kimya na mtaona vile Bwana anaokoaka watu wake. Watoto wa Mungu, nilipenda niwaambie kama tauni imefika. Na nilikuwa nafundisha wengine wa ndugu, nikawaambia kuna njia ine tauni inafika. Kama hujue kitu na ukuuliza Mungu usiseme, kaa kimya. Tumeona ndani ya Biblia kama wakati taifa inafanya makosa, Mungu analeta tauni. Tumeona wakati Sodoma na Gomora imefanya machafuko, Mungu ameleta tauni. Kuna wakati watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wakiacha Mungu, wanaanza fanya disorder, Mungu analeta tauni. Iko ndani ya Biblia. Na kuna wakati kiongozi, yani mfalme, wafalme wanaacha Mungu. Tuliona wakati Daudi anajipermettre kuhesabu watu, Mungu alileta tauni. Biblia inasema usiku moja kulikufa 70,000 wana wa Israeli wenyewe hawakuwa na kosa, lakini walikufa kwa sababu ya nini? Tauni ilifika kwa sababu kiongozi alifanya makosa. Na kuna tauni inafika shetani. Tunaona Ayubu anapigwa tauni mkubwa sana, lakini shetani alileta magonjwa. Sasa hii inafaa unaomba Mungu ulize corona imeletwa juu ya nini? Je, ni Mungu amekasirika? Je, ni wanadamu wamefanya disorder? Ni shetani ameleta? Omba Mungu akufunulie. Lakini nipenda nikwambie katika ile yote ujue kama Mungu anajua la kufanya. Ninapenda nimalize nikirudia ile Zaburi inasema hivi: kama isipokuwa Mungu aliyekuwa upande wetu, waadui wangelitumeza hai. Na adui wetu wa leo ninaona, wakati naona to ya watu ambao wamekwisha kufa 34,000 morts. Leo hakuna nchi ambayo iko mji wa makimbilio. Watu wote wako katika tauni ya ajabu. Lakini pamoja na hii nitasema kama sisi ambao tungali hai na tunajua Mungu atatulinda, ni kwa sababu tuna Mungu ambaye anajua kulinda na kuchunga watu wake. Hiyo neno ndogo ibaki kwenu na kwangu, na tutaomba Mungu. Usikuwe na wasiwasi, lakini ujue tu kama isingelikuwa Mungu, kama sisi hatuko. Na ule Mungu aliyetutosha kwa hatua za kwanza ametubeba polepole, na hii ingine atatushindia ndani, na itatusaidia siku tutapokutanana tena kwa makanisa zetu, tufanye shangwe na nyimbo, kuimba, kushangilia tena huyu Mungu ambaye ametutendea mema. Bwana awabariki na abariki neno lake. Tutaomba kwa mwisho. Uhimidiwe Mungu ambaye unakuwa na maisha yetu, ambaye ulijua kwa leo kama magonjwa mazito itaingia kwa dunia yote nzima, lakini wewe unajua mlango ya kutokea, na unaambia watu wako wakae kimya, wataona ufunuo, wataona wokovu kutoka wewe. Bwana abariki neno lake na abariki watu wake. Amina. Wakristo wote tunawatakia mchana mwema. Leo tunakuwa tunamaliza mwezi wa tatu, pamoja na Mungu tunaenda.
Lakini tunawatakia neema ya Mungu ikae nanyi katika mchana yote, na mubarikiwe zaidi, mfanikiwe manyumbani na wenyewe wa kwenda mkazi. Bwana watendee mema. Amina.